Tumechukua tahadhari inayotakiwa kuchukuliwa, hatujadharau taarifa hizo. Ukweli au kutokuwa ukweli ni jambo ambalo linapaswa kuthibitishwa na mamlaka ambazo zinafanya uchunguzi au na uchunguzi ambao tunapaswa kufanya. Lakini nasi tumepata taarifa na tumeeleza kwamba wakati mwafaka tutaeleza jambo hasa ambalo limetokea ni nini. Lakini kwa sasa hivi ni vizuri kuchukua tahadhari ili kuweza kujilinda na kuhakikisha kwamba tunakuwa salama zaidi.
Ni viashiria gani ambavyo pengine wewe binafsi umeviona ambavyo vinaashiria ama vinaonyesha kwamba maisha yako yako hatarini?
Kwanza kuna surveillance ambayo imekuwa ni kitu cha kawaida na wanasiasa wengi wamekuwa wakilalamikia hiyo. Lakini pili, kuna taarifa ambazo tumezisikia za mipango ya kuweza kunidhuru, na kama nilivyosema ni kwamba ni taarifa ambazo tumezifanyia kazi, baadhi hazijawa na muda mwafaka wa kuweza kuzisema. Muda mwafaka utakapofika tutatoa hizo taarifa zaidi, lakini ni tishio ambalo sio hisia. Na nyakati zenyewe zina, katika hali ya kawaida, ukiwa mwanasiasa mzoefu na unayesoma vizuri nyakati, ni jambo ambalo linaonekana, kwa sababu kwanza kumekuwa na mazungumzo kuhusu na mijadala kuhusu maandamano ya tarehe 26. Kwa hiyo lazima dola chukue tahadhari zake, na dola haiwezi kuamini kwamba kuna mtu anaweza kuanzisha tu maandamano bila kuhusisha vyama vya siasa. Kwa hiyo lazima isumbue kidogo. Ndio maana unasikia hivi ndani ya masaa 24 wanasiasa wawili watatu wote wanalalamika kuhusiana na matishio kama haya. Umesikia Dodoma kule mbunge wa Rombo Selasini, umesikia Dar es Salaam hapa jana meya wa Ubungo kuvamiwa nyumbani kwake. Kwa hiyo katika hali ya kawaida taasisi kama chama cha siasa nyakati kama hizi inapaswa kuchukua tahadhari, na tumechukua tahadhari mpaka sasa. Kama unavyoniona niko salama kabisa, na kama watu wanavyonisikia niko salama kabisa.
Labda umetoa taarifa wapi?
Chama kimetoa taarifa polisi tayari. Tumeshaandika polisi makao makuu leo kuwafahamisha kwamba kuna taarifa kama hizi na tungependa vyombo vya uchunguzi viweze kufanyia kazi. Tumetoa taarifa tayari.
Je, umeomba vikosi vya usalama au ulinzi vikuongezee ulinzi ama vikupe ulinzi maalum?
Hapana, tumewajulisha polisi kuhusiana na tatizo hili na tunataraji kwamba watachukua hatua ya kufanya uchunguzi, na kwa sababu wamekuwa na tabia ya kudharau vitu ambavyo viongozi especially wa upande wa upinzani wanavyokuwa wanawaambia, na tunafahamu Mheshimiwa Tundu Lissu alisema anafuatiliwa, lakini hapakuwa na juhudi zote zilizochukuliwa na hatimaye akawa amepigwa risasi. Kwa hiyo sisi tumewaandikia rasmi, au tumeandika kwa mkuu wa jeshi la polisi na kumuomba wafanye uchunguzi, na wakati huo chama kimeimarisha ulinzi kwangu.
Kwa nini hujaomba kupewa ulinzi maalum?
Hapana, mpaka sasa tuna uwezo wa kujilinda sisi wenyewe, na kwa sababu tumetazama tatizo lenyewe na tumejua ni nini cha kufanya, lakini wakati huo tumewajulisha polisi ili waweze kufanya uchunguzi wao.
Na ni tahadhari gani ambazo pengine sasa umeanza kuzichukua?
Kubadilisha mwenendo, maeneo ambayo unakwenda huendi tena, na kuimarisha zaidi ulinzi. Mfahamu mimi huwa naishi kawaida tu, si zile mbwembwe za kiuongozi huwa sizipendi, lakini katika mazingira kama haya inabidi kuimarisha zaidi ulinzi. Tumeimarisha ulinzi, na kutokana na taarifa zinazokuja tutachukua taarifa tahadhari zaidi na zaidi.
Unahisi labda ni kitu gani ambacho kimefanya maisha yako yawe hatarini hivi sasa?
Na kwa sasa kuna mjadala ambao unaendelea wa masuala ya taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na namna ambavyo serikali imelizungumza kana kwamba kukosoa sio jambo jema, lakini sisi hatuna utamaduni huo. Tumekuwa na mijadala, hizi taarifa sio mara ya kwanza zinatoka, ni taarifa ambazo zimekuwa zikitoka siku zote na watu wamekuwa wakikosoa, na serikali kupitia taratibu zinavyotakiwa imekuwa ikijibu. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti kidogo. Kuna kama taharuki ndani ya serikali, kila mtu anasema, na katika hali kwa mara ya kwanza tumeshuhudia rais mwenyewe anatolea ufafanuzi na kusimamisha watu ndani ya Ikulu kutolea ufafanuzi, jambo ambalo lina taratibu ya kulishughulikia kupitia kamati za bunge na kupitia kaguzi ambazo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amefanya.
Naam, lakini Mheshimiwa Zitto, unashutumiwa kupotosha umma, na tumeona kama ulivyosema mwenyewe hapo awali kwamba hata rais amelitolea ufafanuzi juzi Ikulu wakati anaapisha baadhi ya watu ambao amewateua. Ili unalizungumziaje?
Ambaye anaweza kuthibitisha kama ni upotoshaji au la Ni afisa masuuli ambaye atatokea mbele ya kamati ya bunge na kuweza kujibu hoja, sababu tuna taratibu zetu ambazo tumeziweka kwa mujibu wa sheria ya ukaguzi kwamba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anatoa taarifa na inachambuliwa na watu na wachambuzi mbalimbali. Kamati ya bunge ya PAC inaita maafisa masuuli, wanakwenda mbele ya kamati kutolea majibu zile hoja, lakini majibu hayo kabla hayajaenda mbele ya kamati yanapaswa kuwa yamehakikiwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na ndiyo yaweze sasa ama kufutwa au majibu zaidi yaweze kupatikana. Kwa hiyo mtu ambaye leo atasema kwamba chama chetu kimepotosha wakati bado majibu yake hayajahakikiwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwa vyovyote vile yeye ndio anayepotosha, kwa sababu kuna utaratibu wa namna ya kujibu hoja hizi za ukaguzi.
Kwa hiyo unasema rais amekiuka utaratibu.
Kuanzia siku ya kwanza, utaratibu wa namna gani na utamaduni wa namna gani taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inashughulikiwa, utaratibu ulikuwa. Halafu pili, baada ya taarifa ile kuingizwa bungeni, tukaanza kushuhudia mawaziri wakianza kujibu hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Nayo yale ni makosa pia, kwa sababu yale majibu ambayo serikali mawaziri wanayajibu, kwanza hayatakiwi kuyajibu wao, na hata kama ingekuwa yanatakiwa kuyajibu yao na ni majibu sahihi, yalipaswa kuhakikiwa kwanza na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Haikuwa hivyo, na serikali imeendelea kuwa na kiburi, inaendelea kufanya hivyo. Lakini tatu, baada ya naibu waziri wa fedha kutoa taarifa bungeni ya majibu kuhusu hoja ya ukaguzi ya shilingi trilioni 1.5, siku hiyo hiyo rais pia akamsimamisha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Ikulu kumuuliza maswali ambayo wala hayakutakiwa, kwa sababu hoja sio kwamba kuna fedha zimeibiwa. Hoja ni kwamba kuna fedha ambazo matumizi yake hayaeleweki. Lakini rais akamuuliza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kuna fedha imeibiwa? Kwa vyovyote vile hawezi kusema kuna fedha imeibiwa. Kwa hiyo tayari nalo hili ni kuvunja taratibu. Kwa maeneo yote hayo matatu yanaonyesha dhahiri kwamba rais hakutenda inavyotakiwa kuwa, na nataraji kwamba viongozi wenzake wameshamwambia, mfumo umeshamwambia, na hatutategemea makosa kama haya kwenye hesabu za mwaka kesho.
Unapozungumzia kukiukwa kwa taratibu, lakini hiyo hoja ambayo unazungumzia ya trilioni 1.5 ambazo zinaonekana matumizi yake hayajulikani yamekwenda vipi, mkaguzi mkuu mwenyewe amesema pale kwamba hakuna kitu kama hicho.
Mkaguzi mkuu amesema hazijaibiwa. Mkaguzi mkuu hajasema kwamba hakuna hiyo hoja, kwa sababu hiyo hoja iko kwenye taarifa yake, ukurasa wa 34, aya ya mwisho kabisa ya ukurasa wa 34 utaiona hiyo hoja pale ya trilioni 1.5. Na serikali imeeleza ndani ya bunge kwamba fedha hizo wakati mkaguzi amefika kwa ajili ya kukagua hawakuwa tayari wana nyaraka, kwa hiyo mkaguzi hakuwa ameziona. Hoja ambayo pia ni ya uongo, kwa sababu ukaguzi unaanza mwezi Septemba. Ukaguzi hauanzi mara tu baada ya kufunga vitabu tarehe 30 Juni. Vitabu vinafungwa tarehe 30 Juni, lakini wale watu wanapewa muda wa kuandaa vile vitabu mpaka tarehe 30 Septemba. Mkaguzi anaanza kukagua tarehe 1 Oktoba, na kabla hajafunga vitabu, hajaandika maelezo yake, anakutana nao kuambia haya ndio mambo niliyoyaona, mnasemaje? Kama wakiajibu na akiridhika nayo, anayafuta kwenye mahesabu. Kwa hiyo mfumo mzima, mzunguko mzima wa ukaguzi unatoa nafasi ya serikali kuweza yale yote ambayo waziri aliyasema kwamba yangekuwa ameshajibiwa kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Hii ni mara kwanza kupata tishio la maisha yako?
Mimi sipendi mara nyingi kupiga kelele napokuwa na tishio. Mara nyingi napopata simu au meseji za kutishia na nini, nachukua tu tahadhari na naendelea. Na wakati mwingine una enda underground kidogo, baada ya muda mahali ikiwa shwari unaendelea na maisha, kwa sababu wakati mwingine inaleta taharuki. Ni pale tu ambapo ni muhimu sana kama sasa ndivyo ambavyo unaweza ukaeleza umma, wanachama, wafuasi. Lakini kwa sasa ni kwamba wananchi wafahamu, na hasa wananchi wa jimboni kwangu na Watanzania kwa ujumla, kwamba niko salama.